Naam, tunaendelea hapo. Abu, ulikuwa unatuelezea mambo mengi hapo ambayo yalitokea katika safari yenu. Lakini mmeshavuka sasa Senyenge na mmeungana na Mrundi, mmeungana na Ethiopia, mmeungana na Nigeria na Mkongomani mmoja
Ethiopia. Na Wabongo pia tukiwepo.
na Watanzania wengine mmeungana nao.
Wenzetu.
Okay, sawa, lakini ni kama vile umetufupishia stori sana kwenye polini mlivyokuwa mna safari yenu polini ilikuwaje hasa? Ilikuwaje safari yenu?
Polini hapo tunarudi tena nyuma hapo. Polini.
Kama kuna vitu haujatueleza, ukiachilia mbali tukio la kufariki kwa mwenzenu mmoja, lakini sasa kuna yani safari yenu ilikuwaje mpaka mmefika hapo sasa na mpakani sasa ndo mnataka kuvuka, yani mmefikaje fikaje?
Yani Yani polini, changamoto za polini kama unavyojua polini. Maana Mozambiki ni nchi moja yenye msitu mkubwa. Yaani Mozambiki ni nchi moja yenye msitu, muda wote mvua. Tumepitia changamoto kubwa sana. Tunakunywa maji bwana mtangazaji, maji yaliyokanyaga tembo tunakunywa, tunalala juu ya miti, changamoto kubwa. Wanyama wakali kama nyoka, kama simba, ushaelewa, kama simba, nyoka, tunajificha, tunalala juu ya miti. Na kulala juu ya miti, mtangazaji, sio ulale, yaani unapanda juu ya miti, unatafuta mti uliokaa hivi, panda panda, unakaa unaweka miguu unategesha ili usidondoke mpaka usiku. Yaani sisi matembezi yetu ya porini yalikuwa tunatega jua saa 7, saa 6 jua kali tunapita, na kutoka na tuliko kuna mtu ambaye yani yale mambo hayo sio mara yake ya kwanza, yani kashakamatwa kashaibiwa hela.
Ah, okay, mlikuwa hamwezi kutembea usiku kutokana na hatari ya wanyama.
Hatari ya wanyama. Na hiyo yenyewe hatuwezi kutembea usiku, hatari ya wanyama usiku, tunalala juu ya miti, na hiyo yenyewe ni hadi mchana tunakutana na wanyama. Sema ndio tunakimbia, tunasogea kidogo mbele, tunasogea kidogo mbele.
Katika safari yako hiyo, kabla hamjavuka, au kujutia kwamba kwa nini nimeamua kuondoka Bongo na kwenda South, au kujutia ukatamani kwamba urudi nyuma, au kufikia hatua ya kujuta?
Mimi bwana mtangazaji, nilikuwa hadi nalia, nilimkumbuka mama, baba, familia yangu yote, yani nilijuta, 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 yani nilijuta kwanza ile kutembea kwanza porini, malango ya kwanza na vile vitu hivyo wanavyoona porini, nyoka. Si tangu nizaliwe sijawahi kumuona nyoka, sijawahi kumuona nyoka, sijui simba, sijui nyumbu yule, si nani wadudu gani hawa wapenda sana kukaa porini, nungu nungu wakubwa wale, nikawa sijawahi kuwaona, ndio tulikopo changamoto hizo tunakutana nazo. Yani ndio ile pale nilikuwa naona tangu nizaliwe. Tunapanda juu ya mti, nilikopo sijazoea kulala juu ya mti, nilikopo sijawahi na yani sijajua kama itatokea mimi mpaka kufikia stage nalala juu ya mti, mtangazaji. Yaani nilikopo nalia sema kwamba bada hapa kaza usikonde, kazana na negea moyo, lakini ule moyo nilikuwa nishanyong'onyea. Yaani nilivaa raba moja nyekundu, All Star ile nyekundu, yote ilipasuka pasuka, yote ilipasuka pasuka mpaka nikawa natembea peku. Tulikuwa wachafu, mtangazaji, yani kama machizi.
Na mpaka hapo ilikuwa zishavuka siku ngapi au muda gani? Mpaka mnafika hapo kwenye boda, yaani ilikuwa tayari zishakatika siku ngapi au mwezi au ni muda gani?
Miezi 4 na siku 7 ndio tunafika kuwaona wale wabongo wenzetu Maputo. Hapo ndio mjini, hapo ndio mwisho wa Mozambiki, hapo ndio mwisho wa Mozambiki. Yani ukivuka yale maji ukipanda tena gari, na sio ningesema mwisho mwisho, yani ni bado mbali, yani ni bado mbali. Natembea na hapo sio kama msitu umeumaliza, bado lazima mtembee kwa mguu, kutokana na askari wengi wa Mozambiki wanadai pasipoti njiani.
Sawa, tunaweza tukaendelea pale. Ah, okay, sasa ndo mnavuka boda, tuendelea.
Tunaendelea. Boda tulishavuka, nishaliadisia before, boda tulishavuka, tumefika hapo sehemu wanaita Manguzi, hapo wanaita Manguzi kazi uguze, ndio tulipoishia nadhani mtangazaji. Hapo Manguzi tuliingia kipindi kile cha winter time, yani kipindi cha baridi, hadi barafu lile linadondoka dogodogo. Yani hapo ukiingia Mbongo asawasa watoto wa Mbagala, watoto wa Temeke, wa Magomeni, wa Manzese, yani tunaonekana wezi kutokana watu wetu wengi sana wakiingia hapo, watu wengi wakiingia hapo wanaharibu haribu, ili mradi mtu apate hela aende zake South Africa Town, aende zake Durban, aende zake Cape Town, Pretoria, Port Elizabeth, Mossel Bay, Eastern Cape, East London. Yani hapo ndo hapo tumeingia ni ndani ya South Africa, sema ni nyuma ndo kijiji cha kwanza.
Endelea.
Hapo ni nyuma kijiji cha kwanza. Kwa hiyo tukakaa pale tukaona kontena moja la mtangazaji, ile kontena ni hapo mabaharia wote ukitoka huko nyuma luka nyingi hapo Manguzi ajiuguze hapo ndo analala ndani. Mimi nilikuwa tangu nizaliwe sijawahi kulala kwenye mavi.
Yaani haya mavi mavi mavi, ili mradi ulikimbie baridi. Mavi kibao ndani ya container.
Yaani kontena la nini?
Mavi tu. Container tu la barabarani limekaa tu South Africa. Container tu la barabarani. Mavi kibao hapo, inabidi tuingie tusafishe kidogo, upate nafasi tu ya kunyoosha miguu. Unaona baridi unakuwa unalipunguza, lakini bado hivyo linaingia baridi winter time. Kwa pale imefika asubuhi, kwa hiyo fika asubuhi pale au baharia mgumu, au baharia mgumu ndio unatakiwa moyo.
Baharia mgumu sana.
Yaani kama mwingine mtoto wa mama sidhani kama yani sidhani wengine wanatoboa kama vumba bahati tu. Yaani kama mimi niseme yani ni bahati tu ya Mungu mpaka natoboa nafika pale. Yaani ni bahati. Lakini kitendo nilichokiona kule sio yani mambo sio mambo ya kawaida. Kweli pale inabidi pale nikakutana na mboi wangu anakaa Manzese, sehemu moja inaitwa Sisi kwa Sisi. Anaitwa Hussein Mapenzi. Kuniona da, vipi babu, umeingia? Ah bwana kweli kweli mdogo wangu shujaa, kweli mdogo wangu mwanajeshi. Da, naambia baba sio poa wewe mwenyewe. Anaambia da wewe usijali tushaingia bondeni sehemu moja inaitwa Manguzi hapo.
Yaani hapo mmeshaikanyaga bonde, mshaikanyaga South Africa, ila ndo mpo nyuma,
Tuko nyuma nyuma kama mavijijini, na hiyo yenyewe nilikwambia mzee, safari yetu sisi nataka kwenda Durban.
lakini safari yenu mnataka kwenda Durban.
Ah, Durban Natal. Hapo yenyewe nikikwambia kijijini, yani sio eti kijijini kama huko siji Arusha si wapi, yani South Africa imejengwa bwana mzee. South Africa nzuri imejengwa. Yaani hiyo kijijini yani ndo wenyewe wanaita hii kijijini kutoka nyuma nyuma, lakini imejengwa yani ipo nzuri nzuri hatari. Yani mimi nilivyoingia pale nikaona da bwana kiwanja si nchi si ndio hii rafiki yangu. Nilitamani hata nisiondoke pale. Jinsi mandhari ya pale alivyo, ndo watu wakamwambia wewe hapo bado hii ni kijijini. Kweli pale mboi wangu yule koba abidi aondoke. Kumbe mwenzangu yule, yani sio safari yake ya kwanza, alificha hela. Abidi pale aondoke bwana mtangazaji. Pale kuondoka abidi aniache mimi nipo na mboi wangu nilokuambia Hussein Mapenzi. Kweli yule mboi wangu nimekaa kama wiki pale nikakaa naye. Sasa pale nilikuwa nalala ndani sasa. Unajua nimekutana na mboi wangu wote Manzese moja, nilikuwa nalala ndani pale mtangazaji. Kweli kuna huko akanichangia hela, inabidi anipandishie gari, nikapanda matraka yale. Nikwambia matraka ni kwa Kiswahili malori. Nikapanda malori, kweli kupanda malori pale hadi Richard Bay, Richard Bay pale nikapanda tena malori. Hapo lori randi 50, randi 50. Randi 50, randi 50 la South Africa. Tena hapo hela nyingine ngeni ya pili naanza kuijua sasa. Kweli hadi Richard Bay, sehemu moja inaitwa Richard Bay, Richard Bay pale nimeingia Durban. Nimeingia Durban pale, nimeingia Durban usiku mtangazaji. Kweli kuingia Durban usiku pale inabidi niende chini. Kuna sehemu hivi wanakaa mabaharia wanaitwa Stowaway. Sasa unajua maana Stowaway ya Stowaway.
Stowaway, nasikia hiyo ni maana gani?
Yaani hiyo ni wapanda meli bila vibali.
Kufafanulia.
Wanapanda meli kwa wizi, wanaiba meli, wanapanda meli kwa wizi. Yaani kama hivi meli imeingia bandari, meli inaenda zake USA, overseas, Panama, Indonesia, wapi, wanavizia, wanaenda wanaifuata usiku, wanapanda. Wabongo wengi wengi wengi. Mimi nimeingia usiku na bibi nienda hadi kule bondeni. Wanalala malelini, malelini yani. Chini wapo kibao na hapo nguo hizo uvai nguo za nyumbani. Yaani kama ile bwana huku si Afrika au jela. Kuna huku ulipotoka shughuli tena kulipoingia kama hivi shughuli. Pale wale waliingia usiku. Kweli pale asubuhi inabidi nibadilishwe nguo, zile nguo za nyumbani kaambiwa vua tupa hapo, nikavaa lile ladeki kama unajua leta ladeki kiatu kimoja cha kupandia meli cha kufanyia hata naonaga sana bongo wa bongo wanakivaa wa China cha site kile mbele kina chuma kile naita ladeki, nige ladeki nige full kwa msebenzo, yaani kwa Kiswahili zile nguo zilizofanana zile kama lovaloli,
Overall. Sawa.
nikagewa elementi lovaloli hapo, nikagewa biskuti boksi nne za biskuti, nikagewa la sketi kibegi inaitwa la sketi, nadhani unajua mtangazaji la sketi.
Basket tunajua.
Ya, nikagewa biskuti boksi tano zikapigwa flow tape, nikagewa maji vidumu vichupa vidogodogo tu vimejaa maji viko sita, nafungwa kamba vile mimi nikaweka, nikagewa tende, nikagewa na glucose ya kuongeza nguvu. Akaniambia sawa.
Hapo ndo kwa mara ya kwanza unaanza kuona chakula, lakini ulishazoea kula matunda, tunda na maji.
Hapo ndo mara ya kwanza ndo nimeingia kula matunda jioni na maji tu. Hapo ndo kwa mara ya kwanza siku tuko na ndugu zetu kibao wote, naona huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, wote ile na wanaambia bwana, hapa tunapanda meli. Sometime kutoka Bongo na bara unapanda meli unaenda zako Ulaya overseas, na ukiangalia kweli na kuna watu wana misimu mikubwa hapa. Nakwambia umemuona, unamjua huyu yuko zake Brazil na huyu yuko zake Manchester, na kweli ukiangalia mtangazaji sasa pale nikawa napata spidi sasa, yale ya nyuma yote nikayasahau, Kaona hadi mimi namjua, nikanikimbia mtoto wa Mabibo yuko zake Ufaransa, yuko kapanda meli hapa hapa bandari namba 6. Nikautoa ule uoga, nikauingia ujasiri sasa. Nikaona hapa mimi usinitanie. Kweli nikawa naenda bandari. Kweli nenda bandari, sometimes tunakimbizwa na walinzi, sometimes ile wengine wanapanda, wengine wanang'oka, wanaenda majela.
Hapo bado mko Richards Bay?
Hapo tupo Debeni.
Mshaingia Durban. Sasa hapo hujatusimulia hapa kutoka Richard mpaka Durban, yani ni kama umefupisha sana.
Ya, hapo nimeruka.
Hujatuambia safari yenu.
Pale Richard Bay. Pale Richard Bay mtangazaji pale nilibadilisha gari. Nimechange, yani kama ilikuwa transit. Sijakaa kuona mazingira pale. Nilipita tu nikabadilisha gari kutoka ile nini ile gari nilipanda kule Manguzi. Mambo wangu waligia hela walichangia hela Manguzi kule. Nilipanda ilikuwa tunaishia Richard Bay. Kwa nimelipa randi 50 pale nikachange gari lingine truck na kwenda Durban. Yani pale si kusema kwa wangu Mungu pale sijalanda kama nilivyolanda Manguzi na nilivyolanda Mozambiki. Yani pale historia yake nimesha kuiona ili Richard Bay. Nashuka kwenye gari nasikilizia gari hapo nikapanda kwenye gari. Wakati huo niko kidogo nishakuwa na Zuru Nishakuwa jasiri afu sio
Umeshakuwa jasiri. Uoga wa kurudi nyumbani umesha kuondoka.
Afu nishajitolea yani mimi kufa muda wote. Nishajitolea kufa, nishakuwa jasiri. Na hapo kidogo lugha mtu akiongea